Swali la nne, nataka kujua kwa wale problem makers, kwa upande wa hekima yani, ni vizuri kuwa na hekima kabla hujasababisha tatizo ili usiweze kusababisha tatizo, au ni vizuri kuwa na hekima wakati wa tatizo ili ukiwa unafanya tatizo usilifanye sana? Na je, ni vizuri kuwa na hekima baada ya kupata tatizo? Na nikuulize hapo hapo, kama ni vizuri kupata hekima baada ya kuanzisha tatizo, tatizo lingine utalifanya mbeleni? Na hapo hapo ni kuongeza lingine, kama ni vizuri kuwa na hekima kabla ya tatizo, je, kama unataka kuwa na hekima kabla ya tatizo na inamaanisha kwamba una hekima, kwa nini umefanya hilo tatizo? Kwa nini? Naomba majibu kwenye comment.